Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa MK Media TZ. Jina langu naitwa Hans Yahya. Mnamo tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2020 tulimpoteza rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, ambaye ametuachia alama kubwa sana nchini Tanzania na East Africa. Alikuwa ni rais mwenye kupenda amani, mwenye kupenda usawa, mwenye kupenda na kupigania uchumi wa Afrika. Rais wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli ametangaza siku 7 za maombolezo kwa ajili ya kumwenzi hayati Benjamin William Mkapa. Viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya nchi wameguswa na kifo cha hayati Benjamin William Mkapa. Wameandika na kuzungumza haya yafuatayo. Tukianza na Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania John Pombe Magufuli ameandika hivi: nimesikitishwa na kifo cha mzee wetu Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu. Nitakukumbuka kwa mapenzi yako makubwa kwa taifa, uchamungu, uchapakazi na utendaji wako katika kujenga uchumi. Hakika taifa limepoteza nguzo imara. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amin. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan limepokea kwa huzuni na masikitiko makubwa kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Hakika kifo hiki ni pigo kubwa kwa taifa letu. Tutakukumbuka daima kwa mchango wako wa taifa letu katika nyanja ya siasa, uchumi, diplomasia na jamii. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Mkapa mahali pema peponi. Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete naye aliandika hivi: katika kipindi hiki ni waombe wa Tanzania tuendelee kuomboleza kifo cha mzee Mkapa. Tuwe na moyo wa subira kukubali kifo kimeumbwa na Mungu. Wote ni watu wake na kwake tutarejea. Lini hiyo ni siri yake. Mgombea urais visiwani Zanzibar Hussein Ali Mwinyi naye aliandika hivi: inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nimepokea taarifa za msiba wa mzee Benjamin William Mkapa, rais wa Tanzania mwaka 1995 mpaka mwaka 2005 kwa masikitiko makubwa sana. Natuma salamu za lambilambi kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki wa Tanzania na Wazanzibari wote. Mungu ampumzishe kwa amani. Ya Rabbi, tunakuomba mjalie kauli thabiti mzee wetu. Amen. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo naye aliandika hivi: nimepokea taarifa ya kifo cha mzee wetu rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa kwa masikitiko makubwa sana. Salamu zangu za pole ziende kwa Watanzania wote. Mzee Mkapa alikuwa ni baba, mwalimu, mlezi wa Watanzania na kioo cha jamii. Nimejifunza mengi kupitia uongozi wake na maisha yake kwa ujumla. Tunashukuru kwa kutuachia kitabu, imekuwa ni sehemu ya sisi kujifunza na vizazi vijavyo. Pumzika kwa amani mzee wetu Mkapa, amen. Dr. Kigwangalla naye aliandika hivi: nimepokea taarifa za msiba wa mzee William Benjamin Mkapa, rais wa Tanzania mwaka 1995 mpaka mwaka 2005 kwa masikitiko makubwa sana. Natuma salamu za pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na Watanzania wenzangu wote. Pumzika kwa amani baba yetu. Mheshimiwa Rais wa Uganda Yoweri Museveni naye aliandika hivi: pindi alipokuja kuwa rais wa Tanzania tulifanya kazi pamoja kuunganisha umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ili ni pigo kubwa kwa Afrika. Roho yake pumzike kwa amani milele. Raila Odinga naye akaandika, Mkapa aliamini kwenye ushirikiano wa kikanda na ushindi wa kuifufua Jumuiya ya Afrika Mashariki. Katika kifo chake Afrika imepoteza mtu mkubwa. Maombi yangu yapo na familia yake, Rais John Pombe Magufuli na watu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Pumzika kwa amani mzee Mkapa. Mheshimiwa Rais Ndayishimiye wa Burundi naye aliandika hivi: nimehuzunishwa na kifo cha rais mstaafu wa Tanzania Benjamin William Mkapa. Mungu awape nguvu wa Tanzania wote, familia, Rais Magufuli na Waafrika wote kwa kuondokewa na mpendwa. Paul Kagame naye alituma salamu zake za lambilambi. Tumehuzunishwa na kifo cha mzee Mkapa.
Salamu zangu za lambilambi kwa familia yake, Watanzania wote na rafiki yangu Rais Magufuli. Kifo cha Mzee Mkapa kinaugusa ulimwengu mzima. Mchango wake wa harakati za muungano wa Afrika ulivuka mipaka ya Tanzania. Na sisi kama MK Media TZ tunasema pumzika kwa amani ya hayati Mheshimiwa Rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Roho yake ilale mahali pema peponi. Amen.